Ni grand finale ya BSS. Leo watafahamika washindi hapa. Kuna top 6 katika shindano hili tangu pale ambapo wameanza, na kwa uzuri wapo kutoka nchi zote za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na nchi zingine ambazo zinawakilisha Afrika Mashariki. Kwa hiyo leo tutafahamu nani ambaye ni mshindi katika mashindano haya ya kusaka vipaji ya BSS. Kati ya watu ambao tumekutana nayo katika usiku huu ni Juma Sharobaro. Ana mengi ya kutuambia kwa sababu anaifahamu BSS kindaki ndaki.
Japo sijaongea muda mrefu kwa sababu nimerudi China. Kwa hiyo niliumwa. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo naongea na vyote wote pamoja.
Yeah. Okay.
Sawa.
E bana, kwa mtu ambaye pengine afahamu, tupe kwanza ili jina la Juma Sharobaro lilipatikana vipi?
Juma ni wakati nilipofanya nani na bahati nasibu na mwalimu wetu. Kwa hiyo na pia mwalimu wangu wa UDSM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alinipatia jina la Sharobaro kwa sababu ya mtanashati mwenye kiduku aliponieleza.
Okay.
Na Suluhu ndio mama alinipatia wakati nilipomsaidia kutafsiri.
Okay. Kulikuwa na ugumu gani kulikubali jina la Juma Sharobaro na ulilielewa kwa namna gani? Maana Sharobaro ni mtu ambaye ni mtu wa pamba au vipi bwana, mtu wa kupendeza always. Wewe ulielewa vipi by first time?
Kwa sababu mwalimu wetu aliniambia kwamba Sharobaro ndio mtanashati mwenye kiduku. Kwa hiyo wakati ule nywele zangu kweli ni juu zaidi. Kwa hiyo ni kama kiduku kabisa. Kwa hiyo jina hiyo nimepokea vizuri.
Okay.
Okay, Juma, leo ni grand finale ya BSS msimu wa 15.
Ndio.
Mmeenda Uganda, Kenya.
Ndio.
Mlivyoenda Uganda pamoja na Kenya, na mara zote imezoeleka mnafanya Tanzania peke yake.
Yeah.
Utofauti wa kwenda Kenya, challenges ambazo mmekutana nazo Kenya pamoja na Uganda ni zipi?
Kwa kweli mara hiyo ni mara yetu ya kwanza kufanya katika nchi zaidi ya Tanzania, na katika wakati wa kufanya usaili wa Kenya na Uganda, changamoto kikubwa ni lugha, kwa sababu tunahitaji kufanya watu wote wa Tanzania waelewe program inaendelea kivipi. Kwa hiyo tumetatua hiyo tatizo kwa kutumia MC, mtangazaji mzuri ambaye atakuwa anatafsiria kwa Kiswahili, ambayo tumeshatatua hiyo changamoto. Yeah.
Okay, baada ya kwenda Uganda na Kenya imeongeza nini kwenye BSS msimu wa 15?
Kwa kweli vipaji kwanza ni tofauti kwa sababu wengine wanaimba lugha nyingine. Yeah, kwa hiyo tumeona watu tofauti na wenye vipaji au wenye utani. Kwa hiyo style ni tofauti kabisa na miaka yote iliyopita, na shindano imekuwa inashindana zaidi kwa sababu Watanzania watasupport Watanzania, Wakenya wanasupport Wakenya.
Kuna swala la kizushi ndani kuulize, lakini liko deep kidogo. Wewe ni umeishi sana Tanzania, lakini hapa tunazungumzia reality, maisha ya kweli kuhusiana na mziki.
Okay.
Wa Kenya wameimba mziki kwa maana ya washiriki wa Kenya wameimba na uwezo wao umeuona, uwezo wa Uganda, lakini na uwezo wa kulinganisha na uwezo wa Tanzania. Unahisi wapi wako bora zaidi kadri ulivyozunguka?
Bila shaka Tanzania always the best.
Ya, kwa nini unahisi Tanzania ni best?
Kama ukisema hivi, ukiona kwenye mtandao nadhani ambayo inajulikana au beat ambayo watu wanatumia zaidi ni muziki wa Tanzania.
Sasa
Bongo Flava na vingine.
na kwa usiku wa leo grand finale ya BSS msimu wa 15, wa Tanzania, wa Uganda na wa Kenya, dunia nzima watarajie nini?
Ndio. Watatarajia kuona shindano baina ya kati ya nchi zote tatu. Kwa hiyo shindano itakuwa itaamsha watu kuangalia kwa hamu sana. Tutaona nchi gani labda ina uwezo mkubwa zaidi.
Sasa